Wanawake wote tulifanya interview asubuhi, nilikwambiaje? Rudia, waambia Tanzania.
Uliniambia mnashinda leo.
Nilikwambia hivi, she is back.
Yeah.
Hakuna kocha bora wa kike katika mpira wa wanawake kama Morihno. Hajawahi kuumbwa. Mgosi anakuja kwenye mpira wa wanawake anapokewa na Edna Lema. Hamjui nyie? Nilisema anakuja Morihno, akipewa watu hakuna timu yoyote itamfunga katika ardhi za Tanzania. Unanielewa? Morihno amerejea, si ndio? Mgosi anapigwa kwa mara ya kwanza katika ngao ya jamii. Lakini jambo kubwa anatakiwa mfahamu, tukasema Yanga ilipo na sisi tupo. Tumesema mwaka huu, kwani nyie muogopi? Simba anaenda kushika nafasi ya tatu katika ngao ya jamii ya wanawake. Simba ameshika nafasi ya tatu katika ngao ligi kuu ya wanaume. Bado timu ya vijana, bado timu wanadanganywa. Mfanyakazi wao Mo amerudi. Mo amerudi, amepoteza ngao ya jamii ya wanaume. Mo amerudi, amepoteza ngao ya jamii ya wanawake. Mo amerudi, atapoteza ngao ya jamii ya vijana. Mnanielewa? Hii tunzeni hii. Baadaye mje kuniuliza sema mwalimu mbona umesema uongo na mnipige na mawe.
Wewe muongo, wewe muongo, wewe muongo.
Mnanielewa? Uongo kweli? Sasa tunataka tuambiane. Simba tumewapa yule Pishas, uongo kweli? Tumempa namba 6 yule mwanadada sasa, ndio? Tukamwambia tunawapa wachezaji. Lakini kuna ngao hii tupozamilia, kwa sababu tulisema msimu huu vichaka vyote tunaenda kufyeka vyote. Tumeanza CAF Champions League, Simba wako shirikisho. Tumekuja kwa wanawake tumewapasua, tunafyeka. Mwaka huu bingwa wa wanawake ni Yanga Princess. Kwa wachezaji wale, umemwona Harriet? Harriet akienda Simba Mkola anaanza benchi, Ateba anaanza benchi, anaanza yeye. Alikuwa chukua kijiji wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa Simba anahangaika wakati kuna steka Harriet kwa ndani ya Yanga Sports Club. Timu ya wanawake Yanga Princess. Sisi hao. Yaani tunatamba kuanzia hapa duniani mpaka hela. Kikosi tunacho, wachezaji tunao, mashabiki tunao na viongozi tunao. Hao unasemaje Kolo?
Kwa hiyo furaha imehamia kwa kina mama.
Anarudia tena anasema umeuliza swali.
Furaha imehamia kwa kina mama. Timu yako toka imeanzishwa, niambie umechukua ubingwa mwaka gani? Hii timu unajivunia leo ngao ya jamii.
Kauliza swali, sikiza basi.
Naomba unijibu.
Sikiliza, kuna mabodigadi?
Bodyguard wapo, naomba unijibu swali. Wewe ni mwalimu leo umekutana hapa.
Nauliza swali, unarudia swali.
Timu yako unayotamba nayo imechukua ubingwa mwaka gani?
Nauliza. Narudia tena. Ameuliza swali, hajauliza swali?
Jibu swali.
Ameuliza swali, hajauliza swali? Narudia tena, nimesema mwaka huu ni mwaka wa kufyeka vichaka. Si ndio?
Sio jibu.
Na tukasema Morihno amerejea.
Sio jibu hilo. Jibu swali, jibu swali. Timu yako imechukua ubingwa mwaka gani? Jibu swali.
Mgosi amekuja.
Hilo sio swali. Jibu swali. Jibu swali langu.
Waandishi mnaniuliza mimi, ngoja kwanza.
Jibu swali langu. Jibu swali langu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza basi.
Hajajibu swali langu.
Waandishi. Sikiliza waandishi. Tunarudia tena. Hizi ndio changamoto kwa hapa maiki machizi. Kosa kubwa mmefanya nyinyi waandishi wa habari. Mnavyoenda kumuoja kuongea puuzi akajiona anajua kitu. Huyu ameuliza swali, amesema Yanga Princess tangu iumbwe, je, imeshakuchukua ngao jamii? Mimi nimesema mwaka huu ni mwendo wa kufyeka vichaka. Kichaka cha kwanza imeanza ngao jamii msimu uliopita kombe la wanaume tumefyeka. Kichaka cha pili katika wanaume ambao walikuwa wanaamini katika Simba na CAF Champions League tumefyeka kwa shirikisho. Sio, umeelewa? Kwa maana
Twende kule, twende kule, twende huku, twende huku.